Mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, mahali palipoinuka, tunasema asante kwa neema yako iliyo pekee, iliyo juu zaidi na zaidi. Tunalitukuza jina lako kwa wapendwa hawa ambao wametega sikio wakati huu wa leo. Nina imani Bwana upo upande wetu Bwana, ukaonekane juu ya kila mmoja, sema juu ya kila mmoja, tazama kila mmoja, yuko mtu ambaye anapitia changamoto, kila mtu ana hitaji lake. Bwana ukasikilize hitaji la ndugu yule ambaye amekuletea Bwana, ukaongee naye Bwana, umtendee, sikia hitaji lake, e Mungu wa majeshi, sikia hitaji lake ndugu huyu ambaye analia, amekata tamaa, amevunjika moyo, yapo matatizo, yapo matatizo, zipo changamoto ambazo anazopitia. Popote pale ulipo ambao unapitia changamoto, weka mkono wako kwenye kifua, tamka maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji uweza kutoka kwako, unikomboe katika kifungo hiki. Tazama, ninapitia mateso, mateso haya leo ni mwisho. Ninakuamini yeye Yesu Kristo, unipiganie, unishindie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Sasa naendelea kukuombea. Yawezekana wewe unateseka na magonjwa, Yesu Kristo anakuponya sasa, nami ninaomba juu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuita juu ya ndugu huyu ambaye anateseka na magonjwa, ukamponye pale alipo. Hayo magonjwa ambayo anamtesa leo yakawe ni mwisho kuanzia sasa. Haijalishi ni ugonjwa gani ambao unateseka juu ya mwili wake, nami ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo na kupokea ushindi wa uponyaji juu yake. Baba, pia onekana juu ya walio katika ndoa Bwana, mke na mume wakapendane tena upya, ndoa ya maelewano ikadumu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe Yesu Kristo ni mfalme wa amani, ukaonekane juu yake tangu sasa kwa jina lako takatifu. Nami ninakutukuza kwa ushindi, kwa maana unatenda, ukatende. Tazama binti yule ambaye anahitaji kuolewa, ambaye anahitaji mume wa kumuoa, Bwana ukampatie aliye sahihi. Nami ninatamka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, akapokee kwa jina la Yesu Kristo, akampate mume aliye sahihi kuanzia sasa. Bwana ukaonekane wewe ukimpigania, mwezeshe Baba, onekana juu ya kijana yule, mpatie mke mwema atokae kwako Bwana, mshindie Bwana, mwezeshe Bwana, mfanikishe katika malengo yake pia Bwana, ukamwezeshe juu ya maisha yake. Tazama pia wapo ambao wanahitaji kupata kazi lakini hawafanikiwi. Roho ya kifungo cha nuksi cha kutokufanikiwa kikavunjike, kikaondoke. Nami ninatamka baraka kupokea kazi juu yako kwa jina la Yesu Kristo, pale uliposema ninapokea kwa imani. Baba, asante kwa neema yako. Onekana juu ya waliovunjika moyo, waliokata tamaa. Bwana, wape faraja kupitia uwezo wako, e Mfalme Yesu Kristo uliye hai. Nami ninakushukuru Bwana kwa maana unatenda, ukatende juu ya kila mmoja kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Niandikie kwenye comment yako, tuko pamoja. We niandikie tu tuko pamoja, na Mungu akubariki, akubariki sana. Tutaendelea tena siku ya kesho. Endelea kufuatilia channel hii ya maombi ambayo imefanyika kuwa baraka sana sana sana.